We are Susan, because I am Susan, she's Susan. Yes. I am Kimani, she's Karongo.
Amen.
Sisi ni CHP wa Kihara na mimi hufanya katika Chest Clinic kama link assistant. Tunajua Rahab, eh? Yes. Sasa Rahab, whatever Rahab anafanya Karuri, that's exactly what I do at Kihara. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi hupenda kusema I am a daughter of this land. Nimezaliwa Gachie, nikalelewa Gachie kidogo, sikuolewa Gachie, but naishi Gachie na ninashukuru Mungu na niko na my classmate. My classmate, say hi. Hi. Niko na my schoolmate, say hi. Hao walikuwa mbele kwa class. Niko na mwingine Ivesha, say hi. Na nĩngenaga mũno, si tunasikia, tunaelewa hii lugha, nitumie kidogo tu, kidogo tu. Huwa nafurahi sana kwa sababu siogopi watu wakisema si Wagachie, mimi nisema ni Wagachie. Watu wakisema watu wa Gachie mfanya, ninasimama ninasema we are there, na Mungu anafanya nini? Na Mungu anatulinda. So mimi nimezaliwa hapa, nikasoma Gachie Primary, nikaingia Gachie High School, so nikabadilisha pen. Nimesoma KMTC Mathari, nimefanya mambo na mental health na ninashukuru Mungu. Now nataka kuchukua tu dakika 2 kwa sababu ninawakilisha TB na kuna outbreak ya TB. Venye madaktari wote wanasema about recovery, kuna recover kutoka kwa dawa tumetumia, na mimi nitaongea about health na nitaongelea mambo na TB kwa sababu TB is an airborne. Si kuna mahali tunaendanga, si kuna bogi yetu na bogi, maybe mahali tunashinda kwa hiyo bogi yetu, maybe katikati hiyo bogi kuna mtu anaweza kuwa na TB. Niangalie na niongee about signs za TB na treatment, eh? Dalili za TB ni kusweat, kukohoa kwa mtu mkubwa, kukohoa, na hata kama umeanza kukohoa usiku, hiyo ni kukohoa. Dalili ya pili ni joto jingi usiku na kusweat usiku. Tutofautishe joto na kusweat. Kuna joto na kusweat usiku, kiwango ya kwamba nguo zenye umevaa ni kama mtu alifanya nini, alimwagia maji ukiamka asubuhi, kupoteza kilo. Kunao nimeuliza mtu ananiambia hajapima. Huwa tunaangalia nguo kama tumepoteza kilo kwa nguo ambazo tumevaa. Kwa mfano, nguo ilikuwa inanitoshea venye imenitoshea, lakini nikikaakaa naona nguo inafanya nini, inalegea. So kumaanisha ya kwamba nimepoteza kilo. Na pia shida ya kupumua, kwa sababu TB huwa inashika kifua ama respiratory system, eh? So wakati nakohoa itakuwa na shida ya nasikia mapafu yanafanya nini, yanauma, nitakuwa na shida ya kupumua, na ni lazima hizi dalili zote zifanye nini, ziandamane. Ukiona hizi dalili zote zinaandamana, ukikuja Kihara, ukienda Karuri, kuangaliwa ni free na kutibiwa ni bure. Huenda TB hakuna mahali popote haiwezi shika kwa mwili isipokuwa kucha, meno na nywele. Kwa sababu gani, mwalimu? Haina uhai ndani yake, si ndio? Lakini mahali popote kwa mwili TB inaweza fanya nini? Inaweza shika. Sawa sawa. TB yote either ikuwe ulikohoa, ulipigwa picha, matibabu yake yote ni miezi, dawa ni miezi 6. Kwa mfano mimi naitwa Susan, nimeenda Kihara ama nimeenda Karuri nikapatikana niko na TB leo, nitameza dawa miezi 6. So nitamaliza dawa mwezi wa tano tarehe kama ya, na nitaanza kukunywa dawa kila siku, kila siku, kila siku bila kukosa kumeza dawa, kwa sababu dawa za TB tukimeza si kumeza tu, tunameza tupone.
Na TB, madaktari wako hapa, inaweza harakisha kifo haraka kuliko hata HIV. Watu wanaogopa sana HIV, lakini TB itaharakisha kifo haraka. So dawa za TB tunameza ndio tufanye nini? Tupone. Haya, na dalili za TB kwa watoto. Na hapa wamama hata wazee nataka tushike, kwa sababu kuna shida sana. Mtoto anakuja clinic, anaambiwa kuna TB, mzazi anakataa. Mtoto wangu anaweza pata TB na mimi sina, kwa sababu tumesema iko kwa hewa, na ikiwa kwa hewa ndio mimi nipate, immune yangu inakuwa chini, sawa sawa. So immune ya watoto ndio inakuanga chini, sawa sawa, na ndio maana watoto wanaletwa clinic for immunization less than 5 years, sawa sawa. So tukiwa hapa sisi wote, kuwe kuna mtu ako na TB, mtu wa kutoka na TB haraka hapa ni nani? Ni mtoto, sawa sawa. Dalili za TB kwa mtoto ni joto jingi usiku, kusweat usiku, kutoongeza kilo. Mtoto alikuwa anacheza, all of a sudden mtoto afanye nini? Hachezi. Na uko in and out of hospital. Mtoto unapeleka hospitali, sijui daktari anasema, anasema, anasema. So mtoto, na lazima hizi dalili zote ziandamane. Tukiona hivyo, mtoto huanzishwa dawa za TB, na pia yeye anameza dawa za TB miezi ngapi? Miezi 6. Lakini kuna tofauti ya dawa za mtu mkubwa na dawa za mtoto. Pia yeye anameza bila kuacha. Tuko pamoja? La muhimu hapa nikimaliza, tunakuanga na shida. Kwa mfano, wacha nikutumie, huyu ni dadangu, mimi ndio niko na TB, huyu ni bratangu na ule ni mamangu, si ndio? Hawa wote watatu wakati hawakuwa wanajua kama niko na TB, walikuwa wananileta wapi? Hospitali, si ndio? Vizuri sana. Lakini wakati wamejua niko na TB, wanaanza kufanya nini? Kupotea. Mmoja mmoja nitawaambukisha. Lakini ukweli ni kwamba kama nilishawapea, niliwapea wakati hawakujua niko na TB, ila wakati walikuwa wananipeleka wapi? Hospitali. Tuko pamoja? So kama kuna mtu nilikuwa nishaambukisha TB, niliambuki. So wakati niko na TB siwezi waambukisha wakati nimeanza kumeza dawa. Tuko pamoja? Kwa sababu tunaonanga tunaenda hospitali, ninaambiwa niko na TB, wanaanza kupotea. Alafu wananiwekea kikombe pale, kijiko pale, wananitenga ati nitawaambukiza. Ukweli ni kwamba kama niliwapea, nishawapea. Ile kitu ya muhimu wanaweza fanya ni hii: watakuja hospitali kwa sababu niliishi nao, wakuje wapate dawa za kuzuia. Za kufanya nini? Huenda kama kuna mtu nilipea, hawatakuja kwa sababu wako na dalili. Tuko pamoja? Hawatakuja kwa sababu wako na, hawatakunywa dawa kwa sababu wako na TB. Hapana. Si mimi nilipewa, yenye nilipewa naweza wape. Kumbuka nimesema mimi nikitibu nitameza dawa miezi 6. Hawa watameza dawa miezi ngapi? Miezi 3. Na dawa watameza wiki mara moja. Kwa mfano, si walinileta na nikaanza TB. So mimi nimesema nitamaliza mwezi wa ngapi? Si ndio? Wa 6. Date kama ya hii, si ndio? Hawa watameza dawa miezi 3, so watamaliza kumeza dawa mwezi March, si ndio? Kila wiki, si mimi nimeanza zangu leo, pia wao wataanza zao leo. Wakimeza leo ni Tuesday, watameza next week, next week. So kila wiki mara, na hivyo sitakuwa nimewapea TB. Unapatanga huenda my brother amekataa, nasema ni ndirĩ na TB. Ndirĩ. Si my brothers wanakuwa hivyo. Mimi. Ama mama anasema anameza dawa za pressure. Siwezi meza dawa, si ndio? Lakini huenda sasa mimi nilikupea, so utameza dawa miezi 6, unapata mimi ninapona, my brother so boma inakuwa ni boma ya TB, lakini ni kwa sababu mmoja hakufanya nini? Hakukuja kuzuia. So kama uko na beshte unajua anameza dawa za TB, kuja Kihara. Tunaanza ku wacha nipeane, ni vibaya but jana nilikuwa na bogi ilikuwa Buruburu.
Wangapi watu wa Buruburu? Bogi ya Buruburu. Si tunajua Buruburu? Moja tu akakuja. Bogi mzima ilipatana. Sasa hata wanaulizana haya, haya, haya. So nikawaambia hiyo bogi yote hawangekuwa kwa hii clinic kwa sababu wakati tuliwaambia watuletee marafiki zao walikataa. So wanaambukisha na TB wao wenye, huyu akipona huyu, na ni wengi. So ni vizuri tukikunywa dawa ama tukienda mahali tunaenda, ukisikia hizi dalili na kwa sababu mimi ni mwalimu nataka kuuliza swali ya mwisho tu. Haya, huyu wacha nitumie, si bwana yangu, si ndio? Lakini kwa sasa hivi kwa mfano ni bwana yangu, si ndio? Na huyu bwana yangu sisi tunakula sahani moja na kijiko moja, eh? Ninaweza mpatia TB? Nani anasema yeye? Eh? Wewe, kwa nini?
Hiyo mate. Kama ni kijiko moja ni mate, ina mate yako, mate yangu.
Haya, mtu mwingine nikimaliza. Kwa nini? Ngoja kwanza, usiongee wewe. Kwa nini? Usiongee wewe.
Kukula hawezi kukuambukiza, lakini kwa hewa akikohoa anaweza.
Yes. We don't swallow in TB. We breathe in. Sawa? Hatumezi.
Good.
Tuna breathe. So ile kitu itafanya ni muambukishe ni kwa sababu unaona venye tumekaa tumepumua pamoja, si kwa sababu tumemeza. Sawa sawa. Ndio maana nasema usiwekewe mtu kijiko yake kwa sababu tunapumua. Ndio Gefesha? Hata Gefesha anajua hivyo tunapumua na mbarikiwe.
Unaweza ongea kidogo kuhusu kuongezeka kwa idadi ya uambukizi wa virusi vya ukimwi sana sana katika watu umri wa miaka 15 mpaka 29, na hasa kipindi kama hiki wakati watu huwa very loose na wanasikia zile kamba za tabia zinaregea, ni ushauri gani ambao unaweza peana majira kama haya?
Haya. Haya, sasa kuna uongezeko, kuna hiyo increase ya HIV kwa among the adults, young adults, ndio? Ni kwa sababu wakati mwingine kwanza watu wenye kuna watu wengi ambao walizaliwa na wakiwa HIV, si ndio? Na watu wamejiingiza kufanya ngono bila kutumia kinga, si ndio? Sisi siku hizi tuko na party na ni vizuri kuenda wapi? Party. Ama tukitumia pombe ama mihadarati inafanya mwili yetu isi function kawaida, kwa sababu ina affect the way we are thinking, eh? Unapata umeenda kufanya ngono na mtu haujui hali yake. Tuko pamoja? Na wakati unafanya ngono na mtu haujui hali yake, uko katika hatari ya kufanya nini? Ya kuambukisha. Saa hizi the rate of HIV infection iko juu. Sijui ni kwa nini, but mimi nafikiria kuna integration, eh? Na integration inafanya sometimes mtu akue ako na low esteem, eh? Sababu ya pale tunachukua dawa. So ni muhimu if kama unafanya ngono ni muhimu kutumia condom. Unfortunately sikuja nazo, kama sijui kanisa mnapeananga, I don't know. Kwa sababu sisi watu wa afya, daktari, hata tukienda mahali huwa tunafanya nini? Lakini kanisa tuna preach, tukikuja kanisa tuna preach mpaka Mungu afanye nini? Lakini ukikuja kwa afya tunakwambia utumie. So ni muhimu sana, ni muhimu sana. Venye tumekaa pale pia tukipima sukari, jua hali yako ya HIV. Kama lazima ufanye ngono, kuwa na one partner. Jua saa hizi venye tumesema watu walizaliwa nayo, na kama ninameza dawa zangu vizuri, of course siwezi kuambukisha, but HIV inaweza kuwa si detected kwa sababu ninatumia. Lakini jua sasa kinga ikikuwa chini, haujui venye kinga ya mwili inakuanga chini, na ufanye ngono na mtu mwenye ako HIV, si utapata? Utapata, si ndio? Eh. So la muhimu ni kama lazima ufanye ngono ukuwe na one partner. If uko na multiple, tumia nini?
Condom, sawa sawa, kwa sababu HIV haiendi ikifanya nini? Ikijiandika kwa yes. Na wanaweza sema watu ambao ni wazee ndio wanapata, lakini to be sincere, watu ambao wako young, sijui shida inakujia wapi. Unapata tunafanya vitu kiholela holela, eh? Kwa sababu kitambo hii timu yetu hii tulikunywa maziwa ya Nyayo, kwa wewe tulikunywa watu wenye tulikunywa maziwa ya Nyayo before uende kwa huyu na kwa huyu una, lakini sijui generation ukienda party una, so tuchunge sana. Hivi kama ni lazima ukienda Kihara ama ukienda Mart kuna dispenser pale, ukiingia hapa kuna kwanga na dispenser, huwa mna dispense, unaitisha. Ukikuja Kihara itisha, sawa sawa, hautanyimwa, sawa sawa. Na kama tutatumia, si tuko hapa kufanya rehabilitation, na ni process, ni process. Na mimi husema kila kitu lazima ukuwe na will, kwa sababu usipopenda hauwezi. So hiyo process ni kupenda, tunapenda kubadilisha. So tukibadilisha, ninajua hata hizo condom na tukue tumebadilisha, hatutaweza kutumia, si ndio? So tutumie tukikuwa kwa hiyo process ya kufanya nini? Ya kukua rehabilitated. Sawa sawa. Mungu awabariki sana.
Amen. Tupigie makofi mazuri kwa sababu ya huo ufahamu, si ndio? Sasa hii Kristo tutajipanga, si ndio?
Lakini nilikuwa na swali kwa hiyo mada.
Kuja akuulize swali jibu.
Ajibu.
Yes, kuja. Aulize na Kiswahili watoto wasikie.
Hata Kiswahili.
Yes. Ask.
Ngoigie atĩrĩrĩ, koguo ũngĩambĩrĩria ndawa cia TB rĩ, no nginya ũkinyie nginya mũico nĩ ũkũigua nĩ ũiguĩte wega ũgĩtigana nacio.
Anauliza ukianza kumeza dawa za TB wewe mwenyewe usikie umesikia vizuri, achane nazo. Hakuna kitu kama kusikia. Tuseme TB tulipima kikohozi na ndio tulijua uko na TB. So lazima umeze dawa miezi yote 6. Na kwanza utameza dawa, si tulianza dawa na kikohozi. Utameza dawa miezi ngapi? 2, ambayo huwa tunasema hizo dawa ni intensive. So ziko na nguvu kwanza ya kupunguza kikohozi ama kupunguza maumivu yenye ulikuwa unasikia ya mbavu hizo miezi 2, na kupunguza hiyo joto na kuongeza kilo zako. Ni kupunguza miezi 2 inapunguza. So after 2 months ukimeza dawa unasikianga kama umepona, lakini si kupona, ni kupunguza. So lazima umeze dawa miezi 6. So miezi 2 unapata mtu hahemi, joto hana, yani ni kama amerudia maisha yake ya kawaida. Na unapata after 2 months mtu ameacha dawa kwa sababu anakuja anasema mimi sisikii kama niko na TB. Lakini ndio tuseme hauna TB lazima tupime kikohozi. So after miezi 2 huwa tunapima kikohozi. Alafu daktari anakuambia unaendelea vizuri vizuri, kwa sababu zile dawa za miezi 2 zimepunguza TB ndani yako. Si eti imeisha, imepunguza, kwa sababu tumebakisha miezi ngapi? 4. So after tena umemeza dawa, tunabadilisha hiyo intensive, tunaingia phase 2 ambayo utakunywa dawa miezi 4. After mwezi wa 5 tunapima kikohozi tena. Kumbuka mwili yako ndio inaongea, si mwili ndio ilitoa kikohozi. So kikohozi yenye wewe ulitutolea ndio itatuambia. After miezi 5 tutatoa kikohozi. After miezi 6 ndio tuseme Peter umepona, tena unatoa kikohozi. Na unapata mgonjwa anaweza pewa dawa. Si hatuyuko kumonita, atuambie atakunywa dawa miezi saa 2, akose kukunywa dawa saa 2, ama akunywe dawa na anatumia pombe, anatumia sigara na anameza dawa.
Kumbuka nimesema dawa za TB unameza ndio upone. So after 2 months, so si wewe utatuambia, ni hiyo kikohozi ambayo iko ndani yako ndio inatoka. Utaweza pata after 2 months, tukipima kikohozi pia itakuwa bado iko na TB, kumaanisha ya kwamba wewe kumeza dawa haukumeza dawa vizuri, ama kuna kitu ulifanya ndio dawa haifanyi kazi. Nimejibu swali?
Tumpigie makofi. So usiachie dawa njiani kabla hujapatana na daktari ujue kama uko sawa, si ndio? Haya, tupigie Yesu makofi. Okay, sasa tunataka tumkaribishe mnenaji wetu ama mzungumzaji wetu, na kwa sababu tunataka huyu ana ufahamu mwingi sana. Tumefanya kazi na yeye, tumefunzwa na yeye, kwa hivyo ninajua, na zaidi ya yote alikuwa huko. Ile tunaitanga personal experience, experience ya shule. Sasa hizo zote tukiziunganisha za mzazi, baba, Bwana akikuunganishia hiyo yote, nafikiria tutatoka hapa na kitu, si ndio? Kwa hivyo tumpigie makofi tunapokaribisha our brother, sisi tunamuitanga Professor Lawrence. So hiyo itamkamata.
Asante sana Pastor Frank, Pastor Macharia, Bwana Chief, pastors in the house, wazazi, counselors na kanisa na jeshi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitakangi kutumia jina watoto tondu thikũ ici maratũrora magatwĩra ndĩ mũgima na ndĩna mĩaka 4, lakini nimewasalimia nyinyi wote. Kwa majina naitwa Lawrence Karanga wa Mungai. Nimetoka mtaa ya Karori pale Banana. Kwa hivyo ni kusema sisi wote hapa tuko katika constituency moja, ama siku hizi nasikia wakiita sub county. Pastor Frank ameguza kitu akasema nilikuwa na tumesoma na yeye, na ni kweli. Nikisimama hapa naweza sema nimevaa kofia tofauti. Kofia ya kwanza ambayo najivunia sana, mimi ni recovery coach certified by NACADA. Kwa hivyo ukiniona hapa NACADA umeiona ikiwa ndani ya nyumba na nafanya kazi nao on the ground. Kama saa hii ukiandikia bwana CEO wa NACADA katika ombi lolote, ukitaka utasikia kidogo hiyo email imekuwa CC'd kama iko hii upande wetu. So I'm a NACADA certified recovery coach. Bado nimevalia kofia ya kikundi ambacho tunakipenda sana haswa hata hapa Gachie, inaitwa Blue Cross. Blue Cross iko international NGO, na hapa Kenya tuko na Blue Cross Kenya ambayo inatusaidia kureach kwa makanisa na kwa jamii, kusaidia vitu tunaita self help group, na kama ambao wanakuja hiki kikao on Mondays, tumekuwa na beneficiaries wa Blue Cross International na Blue Cross Kenya. Hapo hapo bado nimevalia kofia ya addiction professional. Naona mwenzangu pale Bwana Pastor Mushugia Edward. Tuna mafunzo ambayo pia tumefanya NACADA na yeye, lakini yale mafunzo imetoka kwa kitu inaitwa ISSUP, International Society for Substance Use Professional. So pia naweza sema niko na hiyo kofia siku ya leo. Hiyo ndio introduction yangu. Kazi yangu sana kubwa ni kusaidia ambao wameathirika na ambao wanataka kutoka kutokana na matumizi ya uraibu na pengine pale wameshindwa kutoka. Ndio nilikuwa pia mmoja wao kutumia kwa miaka 22 ambao nilikuwa nashindwa nitatoka namna gani, na niseme nilipelekwa rehab, lakini ile rehab haikuwa voluntary. Nilikuwa naenda ndio nionyeshe bibi si mimi niko na shida, lakini siku ya kwanza nakumbuka nilipelekwa kama niko pingu, kwa hivyo haikuwa kwa hiari yangu. Na ndio maana Pastor Frank anaweza waambia kama kuna kitu ambayo napatia heshima sana ni kuongelesha watu mpaka mtu aingie rehab voluntary bila ya kufosiwa. Na niseme mpaka zile class ambazo ziko hapa, it's also a rehab.
Rehab kuna inpatient na outpatient. Brother ametuambia alienda outpatient program ya Mat Clinic. Daktari Justus pia naye ametuambia pia wanafanya kazi na outpatient. Hata zile class ambazo zinakuwa hii kanisa, hiyo ni outpatient rehabilitation program, na hiyo sana sana ndio nimekuwa nikifanya nikishikiana na NACADA na Blue Cross kueneza hiyo information that